Majina naitwa Charles Yona Mashimo, ni meneja kwenye kituo hiki cha Nyarugusu Filling Station. Kuhusu hali ya mafuta, ya mwenendo wa mafuta, kampuni yetu ina vituo 9. Katika vituo 9 mpaka sasa tunavyoongea, upatikanaji wa mafuta katika vituo 6 kati ya hivyo 9 umekata kabisa, hasa upande wa petroli. Hata sisi hapa tulipo ni kwamba hatuna petroli, tuna dizeli ambayo nayo ni kidogo. Kwa hiyo upatikanaji ni shida.
Kwa jina naitwa Guled Omar, nipo kituo cha Petroafrica Geita, Tambukareli, ni meneja wa kituo hiki. Kwa kampuni yangu ya Petroafrica, hali ya mafuta bado tuna stoko, hali sio mbaya sana, ila kuna baadhi ya vituo, mfano kuna vituo vya jirani mafuta kidogo imeweza kuwa haba. Kwa hiyo Petroafrica sisi tuna stoko, mafuta tunatoa kama serikali inavyoelekeza na huduma inaendelea kama kawaida. Ijapokuwa kuna sintofahamu kwamba kuna uhaba wa mafuta hivi karibuni kutoka maelekezo ya serikali.
Kwa jina naitwa Bwana Wadi Omari, ni afisa tawala msaidizi huduma kwa wateja EWURA CCC mkoa wa Geita. Kwamba kufikia juzi kulikuwa na changamoto kidogo kwenye baadhi ya vituo kukosekana kwa huduma ambavyo sana sana ni Nyarugusu pale filling station na Magema filling station. Lakini kufikia jana kwenye hivyo vituo vyote walikuwa na mafuta tu ya kutosha, ambayo kwa mfano pale Nyarugusu petroli walikuwa na zaidi ya lita 7,000, diesel zaidi ya lita 6,000. Lakini pia Magema filling station petroli alikuwa na zaidi ya lita 25,500. Lakini pia diesel alikuwa na lita zaidi ya 33,300. Kwa ujumla wake tu ni kwamba huduma hii ya mafuta katika mji wetu imekuwa imestabilize, yani inapatikana kwa bei hiyo ambayo EWURA imeitoa kama bei mpya ambayo kwa kawaida inatoka kila Jumatano ya mwanzo wa mwezi. Kulikuwa na taarifa za baadhi ya wananchi kuamini kwamba kwa kipindi hiki labda kwenye maeneo yetu kuna watu wameficha mafuta na nini. Lakini sisi hapa kwa mkoa wetu wa Geita na kwa halmashauri ya mji wa Geita kupitia kwa ushirikiano na ofisi yetu ya mkoa wa wilaya tulitembelea vituo vyote vya mafuta, tumekuta huduma inaendelea vizuri. Kwa hiyo kwa ujumla wake hatujapokea kesi yoyote na hatuna kesi yoyote ya watu kuficha mafuta.